Welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV, ni mahali ambapo tumekuwa tukilainisha mambo ili iweze kukaa kulingana inavyostahili. Tuone kama watu wataweza kukaa kulingana na inavyostahili. Tuone kama tutaweza kulainisha mambo mingi ili iweze kukaa laini. Kuna kijana nimesikia ameshikwa. I think umesikia kwa taarifa. Kijana ameshikwa, sasa ako kwa jela. Alikuwa anataka kuua mama yake. Nasikia alimpata kwa nyumba, akamtishia, akamwambia atamuua. Na before kumuua alikuwa anataka kwanza amshike, alafu sasa amuue. Ni nini inaweza kuwa imesababisha mambo kama haya ya kwamba kijana anaweza kuua mama yake, hata kama hakumuua, ya kwamba anaweza kumtishia mzazi wake kana kwamba hajui mambo na laana, mambo na baraka inatoka wapi. Sasa swali langu ni je, inawezekana ni hii madawa? Inawezekana ni madawa ama ni nini shida? Sababu mtu nomo hawezi fanya kitu kama hiyo. Hawezi tishia mama yako, hawezi tishia mzazi wako, hata sio madhe peke yake. Haufai kutishia mzazi wako, sababu baraka zinatoka kwa mzazi. Na sasa maisha yako sijui inaweza kaa namna gani. Ingawa kuna watu wanachokeshwa na maisha. Hata nimesikia juzi kuna watu wamejiua kwa familia moja, watu wawili wamejiua. Na wakati umechoka na maisha, hakuna kitu hauwezi fanya, maana sasa hata kukufa wewe umekubali. So mtu kama huyo inaonekana amechoka na anachoka na maisha. Sasa anaweza fanya jambo lolote lile, maana hata kifo haogopi. Lakini sasa sio vizuri hata kidogo, sio vizuri hata kidogo mambo kama hiyo. Sasa huyo kijana alishikwa, ako ndani, maisha yake ndio hiyo imeharibika, maana hujui atashikwa atafungwa miaka ngapi kwa sababu ya kitu kidogo. Lakini hata kama ni hasira, kuna hasira haufai kukasirika, maana unaambiwa kasirika, lakini usifanye kitendo, maana hakuna kitendo kizuri cha hasira. Wakati umekasirika, hakuna mambo unaweza fanya mazuri. Kwa hivyo unaambiwa ukikasirika usifanye jambo lolote. Hata heri unyamaze, unyamaze wewe utoke hapo, ama utoke karibu na mwenye amekukasirisha, wewe uende umuondokee. Na kama ni hasira za kila siku, basi tafuta njia ya kuondokea mwenye mnasumbuana na yeye. Maana haijalishi ni mzazi, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni bibi yako, haijalishi ni mzee wako, lakini toka karibu na mwenye mnasumbuana na yeye wakati umekasirika, sababu kitendo cha hasira hakiwezi kuwa kizuri. Kwa hivyo tujaribu kukaa kulingana na inavyostahili. Tujaribu kukaa hata sisi wenyewe kujifundisha na kujua hivi ni vibaya, hivi ni vizuri. Na tunapoendelea kulainisha mambo, tunasema wakati umekasirika ni vizuri ujue jinsi ya kukaa wakati umekasirika. Kama umekuwa ukikasirishwa na mtu fulani, jaribu kuondokea yule mtu ili uweze kupata amani, ili uweze kuondokea yale mambo yanaweza kukupata. Maana wakati umekasirika na ufanye jambo fulani, haliwezi kuwa zuri hata kidogo.
Utafanya jambo, alafu litakuletea shida baadaye.